Sikuachilii.
Bro, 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 please, please. Ona, bro.
Nakwambia nitakuua wewe.
Ona, ona, ona.
Sina kwambia wachana mimi.
Sawa, ni hivyo, mwache tu, mwache.
Eh? Bro, saa hii.
Sikiliza, acha kunifanyia hivyo, acha kunifanyia.
Sasa unataka uone hawa watu wakiona hizi mambo tunafanya hapa.
Hapana, hapana, acha kunifanyia hivyo.
Tuende kwa nyumba tukamalizane.
Hapana, acha kunifanyia hivyo.
Unajua mimi nishamalizana na wewe tafadhali.
Nisikilize. Hapana, hakuna cha kumalizana na mimi. Nisikilize, nakuomba nisikilize.
Si nimekupea kijana wewe kama ni wewe unataka.
Nisikilize. Hapana, simtaki, simtaki, nisikilize.
Nakuuliza ni tabia gani unafunza mtoto wangu?
Usisikilize, ni juu maybe anakuogopa juu unakuwaga mhash. Unajua anajua unakuwa mhash pia.
Yaani wewe unaniharibia mtoto.
Sita kwa lakini hapana, nipe simu.
Kaa pamoja tukiwa wawili, cause kuwapea mkiwa wawili I find it weird. Please boss, please, usimuumize. Please. Okay, usimuumize.
Sasa utaniambia nisimuumize na unasikia sasa?
Si wewe umeniambia nikusomee. Si umeniambia nikusomee.
Unasikia kitu ya kwanza unaniambia niachane na yeye.
Eh.
Ni wewe unasoma.
Si wewe ndo umeniambia nikusomee.
Nimekwambia yeye anichitingi, si ndio?
Eh.
Ndio huyo sasa ananicheat.
Nipe simu.
Ikuwe ni yangu ama yeye. Sisi wote tuna read DNA moja. So hata boss, tafadhali usimpige, please, usimpige. Si umeniambia nikusomee.
Hebu nikuulize.
Lakini si nipe simu yangu tuende.
Ngoja. Hebu nikuulize. Wewe unasikia vile mtoto wangu anakuambia ni nini ulikuwa umenitia wewe?
Wenyewe ndio mnajua mtoto wangu amepotea, ndio nataka saa hii.
Mama Grace
Nimemuona kwa mtandao, nikapigia Jay akaniambia huyo mzee namjua, huyo Grace namjua, ameolewa na huyo mzee.
Nani? Wow. Wewe. Na wewe ni nini?
Nikamwambia aniitie huyo mzee nijue vile tutafanya. Mimi nataka mtoto wangu, sitaki mambo mingi.
Nini?
Ikiwa sio hivyo, tuamuke twende polisi hii tujipeleke juu stoki hapa.
Wewe. Hebu kama unajua kumuonyesha, utaweza kumuonyesha Grace, muonyeshe. Mimi najua mama Grace vizuri sana. Tulienda mpaka kwao.
sio huyu.
Si huyu. Huyu sasa ni mtu amesikia Grace ako na milioni 4.
Sasa mahali Grace wangu haja mtoto alipatia mtoto yangu huko, alisema alipeleka mali, akaenda kuchukua mali, lakini mimi alipeleka mtoto.
Zile amechukua zangu
Si mtoto Grace.
kesi anafanya na nani?
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. Thank you for being wonderful family. We really do appreciate for everything that you guys have been doing for us. Tunashukuru sana. May God bless you in everything that mnatufanyia. So, jamaa wetu anaitwa nani? Baba, not baba. Mzee mzima amesema ameweza kufika, ameweza kuadia, na mimi nikasema hamna shida, wacha nianzishe video kama kawaida yetu before aingie, before sikuweka flight mode ya simu. Anapiga simu tena anasema nini?
Hello.
Hello.
Oh, nimefika, niko hapa, nimetafuta parking nimekosa.
Yes, si nimekuambia upaka hapo chini. Si.
Wapi sasa wewe umeweka nini, umeweka ofisi kwa barabara. Mimi niko hapa kwa barabara, hakuna parking.
Mzee, wacha maneno mengi bwana.
Sasa
Kuna parking hapo chini.
hakuna hapa, kumejaa bwana. Sasa parking hadi
Kumejaa? Aha, basi wacha nitumie kijana yangu mmoja akuonyeshe mahali utapaka.
bwana, harakisha, mimi nimesimama kwa barabara na hapa.
Kuna hiyo duka iko hapo nje hiyo ni ya jamaa anaitwa nani? Anaitwa Ndeto, unaweza muongelesha.
Siwezi jua watu.
Sawa, wacha wasinitume jamaa kuchukua yako nini.
Haya.
Mwambie nini tafadhali. Mwambie muonyeshe sawa. Changamka please. Ah, sawa sawa. Aha, we mam, umesikia jamaa yetu amefika. Yeah. Alikuwa amenipigia tena, akaniambia amefika, anaingia. So sasa hivi unasikia ananiambia anatafuta parking. Mahali.
Nilisema sitoki hapa kama hajaingia, hata ikuwa ni saa ngapi nitakaa hapa mpaka akuje.
Enyewe tumekaa almost masaa 4 tukiwa hapa. Na umekataa kula kabisa huku kwetu mama.
Siwezi enda, lazima nikae hapa mpaka nimngojee.
Yeah.
Unajua mtoto hawezi nunuliwa, lazima nikae hapa mpaka nimuone na macho yangu hivi.
Aha. Sasa mama, nikikuuliza kwa sababu kuna vitu vingi sana zimetokea. Oh, karibu karibu. Ni aje? Umemwachia kupakia ama namna gani?
Hapana.
Umeweka mwenyewe. Umefika haraka sana.
Unajua hiyo mzee nangojea hapa, siwezi kumsalimia. Mimi nataka nipatie mtoto wangu. Sitaki mambo mingi, nataka nipatie mtoto wangu, ndio nangojea saa hii hapa mpaka saa 6.
Karibu tuketi.
Sasa.
Karibu.
Nimeanza sasa.
Si ni in-law wako ama in-law wako? Nafikiri kwanza kabla sijaongea vitu vingi ninapendanga naweza taka kukaribisha.
Wapi Mama Grace?
Yes, karibu sana. This is Madam Beatrice, right? Yes, Beatrice. Na huyu anaitwa Karish according to ile jina mimi najua. Hizo ndo zenye tu umeniambia ndo nasemanga. Nafikiri mnajuana, so karibu sana. Yes. Meet your in-law.
Mgani?
Eh?
Mgani?
Mimi sina in-law, msichana wangu hajaolewa, sina in-law.
Hayuko?
Hata sijamuona.
Wewe.
Huyu mzee nilimuona tu kwa mtandao akiwa na msichana wangu. Na ndio nilikuwa nangojea hapa nipatie mtoto yangu Grace.
Wewe. Hebu nikuulize, unaongea kuhusu mzee mgani?
Naongea kuhusu Grace. Ule unasema ni bibi yako, ule mtoto umeoa, unasema umeoa.
Wewe, nini umenitia?
Mtoto wangu hajaolewa.
Kwani
Wewe?
si huyu si ni mama ya Grace?
Hapana, huyu si mama ya Grace. Huyu si mama ya Grace.
Mama, si umeniambia ni mama ya Grace?
Mimi ndiye mama ya Grace. Huyo msichana amechukua, huyo mtoto amechukua.
Like, maybe
Na imagine huyu mzee mkubwa anachukua mtoto kuharibia mtoto, kuharibia mtoto. Sasa mimi mtoto wangu amepotea na ndio namtaka saa hii anipatie mtoto yangu.
My friend, nakupea heshima. Sababu nimezeeka,
Heshima nimepewa mpaka na grandchildren. Sitaki kupewa heshima ingine ya mtoto yangu kupotea.
naona wewe unakula ya mzee yenu. Tuache kugombana.
Hatugombani, naongea kuhusu mtoto wangu.
Hatugombana na wewe. Grace, nakwambia Grace tulienda mpaka kwao.
Mimi si
Umewahi kuniona?
Ngoja, ngoja, ngoja Karish.
unanijua. Unanijua wewe mzee.
Ngoja.
Umewahi kuniona wewe na macho yako?
Mimi sijai kuona, lakini wewe umesha niona. Umenunua, umesha niona mimi. Umesha kuja kwangu, umesha niona mimi.
Mimi sijakuona wewe wapi?
Basi nipatie mtoto wangu kwanza kuniambia stories za na huko na huko na huko.
Sasa mimi sina mtoto wako.
Unipatie mtoto wangu huko mlipeleka mali, wewe nyinyi ndio mnajua.
Oh, wewe. Ni nini ulikuwa umenitia wewe?
Mtoto wangu amepotea. Ndio nataka saa hii.
Mama ya Grace
Nimemuona kwa mtandao, nikapigia Jay akaniambia huyo mzee namjua, huyo Grace namjua, ameolewa na huyo mzee.
Nani? Wow. Wewe. Na wewe ni nini
Nikamwambia aniitie huyo mzee nijue vile tutafanya. Mimi nataka mtoto wangu, sitaki mambo mingi.
nini
Ikiwa sio hivyo, tuamuke twende polisi tujipeleke juu stoki hapa.
wewe? Nakuuliza nini umenitia? Leo nataka kuongea na wewe sababu kuna vitu zingine. Unaona ile siku nyingine nilikuja hapa na vitu. Nilikuja hapa nikwambia vitu zangu zimeibiwa. Hata nilikuwa nafikiria ni Mama Grace nitapata hapa.
Sasa mambo ya kuibiwa na mtoto inakujia wapi?
Sasa ndio nasema wewe siongei na wewe.
Hiyo mambo ya kuibiwa na mambo ya kuchukua na mtoto sinaenda wapi?
Tafadhali siongei na wewe. Nakwambia wewe.
Siwezi kufunga masikio nasikia na kungojea hivi unipatie mtoto mimi.
Unanisikia? Unanisikia wewe? Nasema nilikuja nikwambia nimeibiwa vitu zangu. Na nikakwambia nikakuelezea nani aliniibia. Sasa wewe unaniitia mikono hapa. Tena unaniambia
Unasema mikora gani? Mikora gani iko na watoto? Najuaje? Unajuaje mimi ni mkora njia gani?
sasa unaniambia mimi ni Mama Grace wewe?
Mimi si mimi ni Mama Grace.
Wewe.
Ule uko naye kwa mtandao, ule unasema umeoa. Huyo mtoto umeoa. Na wewe unaonekana ni mtoto mzee uko na miaka karibu 60. Grace ni katoto kadogo kametoka shule juzi. Nilikuwa nasomesha huyo mtoto yangu niharibie.
Mimi niko na miaka 60, nimetoka miaka 60 wapi?
Wewe ni mzee, si mzee sana huyo mtoto.
Nimefikisha 40.
Wewe hata unaonekana karibu uko 75.
Mimi hata
Hii ni hao wazee wa huku Nairobi.
wacha nikwambia hata sijafikisha 40 unakaa hapo kusema 60 60 60 anga 75.
Mikora, wazee mikora, wazee mikora, wazee mikora. Mtoto yangu unaoa mtoto unampeleka wapi?
Nani?
Nyinyi wazee mnatakiwa kuwa mmefungwa saa hii.
Wewe.
Nairobi hakuna ana ako na kitambulisho lakini hakuchukua kitambulisho umuoe.
Sababu ni sana kitambulisho. Kitambulisho inasema inamaanishanga huyo mtu anaweza make decisions zake yeye mwenyewe.
Basi kwetu kuko na mila na desturi, sio kuolewa huko kwa nini kwa mahindi na huko ndani, hapana.
So huyo wewe hebu kama unajua kumuonyesha, utaweza kumuonyesha Grace, muonyeshe. Mimi najua Mama Grace vizuri sana. Tulienda mpaka kwao.
sio huyu.
Si huyu. Huyu sasa ni mtu amesikia Grace ako na milioni 4 zile amechukua zangu ndio sasa anataka kufanya nini?
Sasa mahali Grace wangu hajakuwa mtu wa milioni 4 mzee anaweza enda miguu, mtu wa milioni 4.
Unasikia mtoto, unasikia mtu
Huyo unasema amechukua milioni 4 apeleke wapi?
nani anaenda
Pesa kwetu sisi tuobagi pesa. Hawezi kuwa akienda miguu. Milioni 4 mzee unafikiri ni kitu kidogo? Shamba kwetu huwezi maliza, pengine ukuje tukupatie shamba huko.
Sasa unaniambia aje?
Nakwambia hivyo juu hivyo ndio iko. Mtoto anunuliwi pesa.
Na ndio nakwambia mimi
Na mzee juu naona mzee wewe sio mtu mzee, wewe huwezi pewa heshima mzee.
Grace nakwambia mimi hakuna mtoto nimeharibu.
Kazi yako ni kuharibu watoto Nairobi. Nairobi, Nairobi.
Kwanza ukijua vile Grace ananipenda, wewe huwezi kuwa unaongea hivyo.
Mtoto wangu nipatie. Basi kwa hivyo uko na mtoto wangu nipatie.
Hata mama yake vile anapendanga nikae na nikuwe na Grace.
Hakuna mimi ndio mama Grace, huwezi kaa na mtoto yangu.
Unasikia?
Kwani Grace ni kiwete? Kwani Grace ana macho ya kuona vijana?
Unasikia? Mimi nimeongea na mama ya Grace juzi, nikamwelezea vile Grace alifanya. Kwanza ni kama ametoka wazimu, anamtafuta.
Basi huyo sio, basi huyo unaongea sio mama yake.
Kwanza anamtafuta.
Ingekuwa ni mama yake angekuwa amekanyanga hapa.
Ngoja ngojeni kidogo. Nipeni heshima maana hapa ni kwangu na mimi mmekutana hapa kwangu. Nipeni heshima hata kama umenishinda umri, tafadhali. Wewe ulienda kwa Grace.
Mimi nimepigia mama Grace simu.
Ukaenda kwa ukaona mama ya Grace.
Mimi nilienda kwa mama Grace.
Sie huyu.
Si huyu, sinakwambia tena.
Mama.
Grace hiyo natafuta ndio mtoto wangu. Huyu mzee nimemuona nao kwa mtandao na hiyo imetrend sana, imetrend sana na ni mambo sijui. Ndio nilikuwa nataka sasa mzee nipatie mtoto wangu.
Oh. Oh, ni
Hiyo mambo ingine wako na mimi sijui.
Ngoja kidogo. Mama, acha nikuulize swali.
Niulize.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Murang'a.
Kwenu ni Murang'a. Kwa kina Grace alikwambia ni wapi?
Kiambu.
Nani alikwambia Kiambu? Ni Grace ama ni nani?
Si kuniambia tulienda mpaka huko.
Wewe mwenyewe.
Mimi na Grace na wazee.
Grace umemlelea Murang'a?
Nimemlelea Murang'a. Nimemlelea Murang'a, amesomea Murang'a, college amekuja kusomea Nairobi.
Amesomea? Wewe nani alikwambia? Grace alikwambia kwao ni Kiambu?
Kiambu ni
Yeah, yaani wewe alikwambia ni Kiambu.
vile tulionana na Grace tukaanza kuongea. Tulienda kwao nyumbani. Mimi sifanyangi mambo ya hivi hivi, sifanyangi mambo ya usiku usiku. Sipendaki. Hebu niangalie uone.
So,
Mimi ni mtu mwenye ako na mali yake bwana.
Sasa vile mambo imefika hapa, mimi tu sina time ya kushinda nikiongea hapa mambo ya mtoto.
My friend.
Mtoto huwezi ongelea, hauwezi fanya kesi na mtoto. Alipatia mtoto yangu huko alisema alipeleka mali, akaenda kuchukua mali.
Kesi
Lakini mimi alipatia mtoto.
anafanya na nani?
Sikuja kesi hapa. Nataka unipatie mtoto yangu mimi.
Kesi anafanya na nani? Anafanya na nani?
Na wewe. Mimi nataka ako wapi?
Anataka kujua Grace ako wapi?
Hiyo ndio nataka kujua.
Maana anasema yeye ndio mama yake.
Mimi ndio mama yake.
Huyo mwenye unajua ni mama yake Grace, unamjua mahali yako?
Nani?
Huyo mwenye unasema umeongea na yeye tangu Grace apotee.
Sina kwambia niliongea na yeye.
Akakwambia nini?
Si akani okay, hata yeye saa hii sasa anataka sasa anamtafuta. Yeye mwenyewe alishindwa ni aje Grace hayuko kwa sababu anajua.
Unaweza kumpigia huyo mama huyo mama ya Grace tusikie.
Anaweza mpigia.
Unaweza mpigia? Hebu mpigie tusikie.
Simpigii saa.
Kwa nini?
Simpigiangi simu ovyo ovyo. Simpigiangi simu haina maana.
Unasikia hii ni mzee mkora, hataki mambo ijulikane.
Si mkora.
Ni ukora ako nayo.
Unajua
Wewe nipatie mtoto wangu, hao wengine uende ukawatafute.
tuko na mama hapa.
Nataka mimi mtoto yangu.
Tuko na mama hapa na kama kweli kuna mama mwenye ulionanga, kuna mama mwingine mwenye alinini alikwambia ati sijui mama fulani mwingine ni tofauti, tafadhali
Ndio nini?
ungempigia saa hizi ujue tusikie ako wapi.
Hakuna, siwezi.
Afanye kitu ya mwangaza, afanye, ampigie saa hii.
Unajua
Sasa vile wanapagaka na huko mimi sitaki kuja. Mimi nataka mtoto wangu juu anasema anajua mahali yako, anipatie mtoto. Hiyo kesi ingine ya kuibua na hiyo ni yao. Juu mtoto wangu hajaolewa.
Yes.
Na mtoto wangu hawezi olewa na mzee. Mtoto wangu nimwambie atafute kijana mzuri, kijana wa kisasa.
kuna kitu utanisikiza wewe.
Nakusikiza saa hiyo, ongea.
Ha?
Nakusikiza.
Wewe unataka nifanye nini? Nipige yaani wewe unataka nipige simu kwao watu wanafuata watu wa mitandao wenye wafuatilii maneno. Sasa nianze sasa kuuza mtu mwingine.
Tuko kwa kesi.
Fuatilia vizuri upate Grace akupe namba ya mama yake. Kama utapiga ile hapa ngoja. Kama utapiga ile hapa ujue ni huyu.
Sasa Grace mimi sijui ako wapi. Labda wewe tuambie Grace ako wapi. Maana mama yake amekuja hapa kutafuta Grace.
Nakwambia mimi mwenyewe natafuta Grace na sijamuona.
Na mimi swali iko hapa. Huyu ni mama na mheshimu na umri wake.
Hata mimi kwa umri wake na mheshimu.
Siwezi kumuita mkora.
Siwezi.
Unafanya vibaya hata wewe kumuita mkora.
Ati
Kwa sababu haujui hiyo hii kitu hujui.
huwezi jiita baba ya mtu kama sasa siwezi kuja mimi niseme mimi ni baba yako
Obvious hauwezi. Hata mimi maybe sijamwamini completely, unaona, sijamwamini.
Aje sasa anasema
Lakini kuna vitu viwili vitatu zenye mama unaweza una
wewe nikuulize, nikikwambia saa hii upeleke kwenu, ndio nakuuliza.
Lakini vile story zimefika hapa sasa, hatuelewani na hatuwezi elewana.
Ndio nakuuliza
sikiza.
Tutaelewana mtoto wangu nikimuona, huyu mzee alipatia mtoto yake.
nikikwambia saa hii, wewe nikikwambia saa hii, ngoja.
Sikiza bro, nikwambie.
Nakuuliza nikikwambia saa hii unipeleke kwenu kwa wazazi wako, unaweza nipeleka kwa mzazi wako?
Ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Mimi wakati huu mama alinipigia simu, aliniuliza, wewe ni Jane? Nikamwambia he, mimi naitwa Beatrice na mimi ni mama ya Grace. Nikamwambia Grace mgani? Mwenye nimeona kwa mitandao akiwa na mzee fulani sijui anakaa kaa hivi. Hivyo ndo aliniambia, ni ukweli uongo?
Ni kweli.
Sawa, nikamwambia mam, hii mimi kwa mitandao ni watu wengi sana wananipigianga simu. Tofauti tofauti, wananiambia oh, huyu ananiambia hivi, huyu ananiambia hivi. Nikamwambia nitaprove aje kama wewe ni mama ya Grace? Unaona? Hii ndio picha alinitumia. Hata kunitumia na hiyo namba yake, sijui alinitumia namba ya gani. Akaniambia ndio hii picha. Picha yake na Grace. Na sijui hiyo huyo ni yeye ama sio?
Ha?
Ah, angalia. Mimi hivyo ndo aliniambia. Unaona? Haya.
Hii picha hapa iko kwa giza sana, siwezi ona vizuri.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Saa hii hawezi ona, saa hii hawezi ona, saa hii.
Alinitumia picha, alinitumia picha tatu. Usubiri.
Saa hii hawezi ona.
Haya, nyingine ndio hii. Yeye aliniambia hii sijui ni alikuwa sijui ni form 2. Aliniambia alikuwa form 2 ama alikuwa ngapi? Hii.
Hapo alikuwa form 2.
Confirm. Grace wanafanana hawafanani? Confirm. So mimi hivyo ndo aliniambia. That's the reason as to why nilikupigia nikakwambia I am here with Mama Grace hapa.
Sasa na mimi mama, okay, mimi Grace mwenyewe ndiye alinipeleka kwao, ndiye alinipeleka kwa wazazi wake.
Sasa je, mahali imefika mambo sasa. Hii mambo iende polisi saa hii, wafanye investigation akiwa ndani.
My friend, hebu nikuulize wewe, nakuuliza wewe, Grace mara ya mwisho ulimuona lini?
Siwezi muacha hapa. Siwezi muacha hapa. Investigation ifanywe na serikali. Na sasa mambo mahali imefika. Gesi mara ya mwisho mwezi mmoja imepita. Na naongeaga naye na simu.
Unaongeanga na yeye na simu na
Hiyo mwezi nilikuwa naongea naye, lakini mwezi sijaongea na yeye. Simu yake ni mteja simpati.
Nasikia. Nasikia sasa wana communicate kama sio kama leo wanakula pesa yangu naye.
Mwezi mmoja imepita ndio nimeongea naye.
Kama ni wananilipa pesa, si ndio?
Mambo ya pesa usiongee kwa hivi. Uko pesa ulikuja ukanipatia.
Hakuna, mimi sitakupatia pesa hata hakuna kitu, nakudai.
Alafu unasema tunakula na yeye nini? Hivi ukiniona hivi ni mtu akuchukua pesa ya kuibiwa na huko.
So
Ukiangalia hii mwili yangu vizuri hivi, unafikiri hiyo pesa kama hiyo? Hebu niangalie vizuri.
inakaa lakini si
Mimi siibiangi pesa. Sisi watu wamelima shamba kubwa na mali mingi.
Lakini ukai mama Grace. Grace hata anakuenda mweupe.
Wanakuwa mweupe, baba yake ndiye anaweza kuwa mweupe, mama yake ni mweusi. Utajua mama yake wewe.
Tena Grace si wa single mother.
Ni wa single nini?
Tulienda kwa nyumbani, wacha nikwambie.
Grace ni wa single mother. Ikiwa mlienda kwa pako, Grace ni wa single mother.
Grace, wacha nikwambie, Grace si wa single mother. Hiyo ni kitu moja yenye hujui. So huyu aongee kuhusu Grace yenye naongelea.
Inaonekana njia hiyo uzee yako ndio unachukuliwa na Grace hivyo, ama wasichana wale unaharibu huko Nairobi. Juu ameona wewe ni mzee mkongwe, mfara, ndio unafanywa hivyo.
Mimi hapana. Sio hivyo.
So Grace wangu si wa hiyo, kwa hiyo class yako.
Sio hivyo. My friend, hata kama wewe ni mama Grace mwenye ni wewe ni mama yake, siwezi ongea na yeye.
Si wa hiyo class yako. Grace si wa hiyo class.
Ngoja niulize swali. Mimi kuna mahali penye sijaelewa. Nikuulize, wewe ulipelekanga mahali ukapeleka
Kwa kina Grace.
kwa kina Grace? Wapi Kiambu?
Kiambu.
Mimi nataka nikuwe pande yako leo. Nikuamini. Sawa? Hivi si upigie huyo Mama Grace, aongee na huyo Mama Grace, tujue Mama Grace ni nani. Si ni kweli Mama Grace? Kwa sababu wewe uliongea na Mama Grace ambaye ni mweupe. Si umesema ni mweupe? Si ndio? Na huyo ni mweusi. Sawa? Kama kweli ni ukweli kitu unasema ni you prove your point right. Call her. Tuone.
Naweza kupigia lakini sikuwa nataka unaona mtu akikwambia pigia mtu simu, hapo kuna kuanga na mambo ngapi?
Mimi
Kwanza kama sasa unaona mambo iko hivi, sisi unapigia mtu hivi ni leo unapigia. Sio.
Lakini unajua hata kama unampigia, unapigia mtu mwenye namba ni wewe uko nayo na yeye ndiye ako na namba yako.
Hati.
Kumaanisha sisi hatutaona namba yake. Mimi kitu ilifanya niamini huyu ni picha zenye alinitumia. Unaona? Ndio nikaona kweli huyu mama labda anaongea ukweli. Nikakwambia kuja kwa ofisi tuongee.
Na je, niko hapa mpaka hiyo saa.
Ndio maana ako hapa na amekaa hapa 4 hours, more than 4 hours akikungojea.
Acha nimpigie tu saa hii usikie.
Na niko ready kuenda kila mahali, hata ikiwa ni kwa Saidi headquarter, niko ready.
Yes.
Wenda wasaidia muende kwa center ID.
Eh, utajua hata utajua haujui watoto wenyewe utawachana na hao.
Wenda wasaidia ama kwa center ID. Oh,
Watoto wa wenyewe utakuwa ukiwaona unatoroka.
mimi sijawahi kuwa na mtoto wenyewe.
Hao watoto unacheza cheza na Nairobi.
Wewe ukijua vile Ingereza na msikianga wewe.
Hakuna kitu kama hiyo ni yako.
Simu ya mteja.
Hauna namba ingine?
Hiyo ni hiyo.
Haya, si umesema uko na namba ya mzee wake? Si umesema mama yake sio single mom? Piga hiyo ingine pia tusikie. Si ni kweli?
Eh, ni kweli.
Pigia wazazi wenye ulipelekea mahari tuone, kwa sababu kama ni uongo tunachukua huyu mama tunaenda na wao huko kwa huyu mama huko, tuna confirm. Tunaenda uone mwenyewe anakuambia ukweli. Unajua mzee uko na heshima, mimi nakuheshimu, wewe ni mzee wa heshima zake. Lakini sasa
Nakwambia si wewe peke yako, mimi wanga naheshimika.
Sasa hivyo venye unaheshimika ndivyo pia nataka nikuheshimu. Ama mama wewe inaweza kuwa kwa upande wako unasema namna gani?
Hapa naona pako na ukora inatumiwa hapa. Hiyo yote wamefanya yote ni ukora. Juu anataka mtoto wangu apotelee katikati. Mimi nataka kuona mtoto wangu atuambie Grace yako wapi, juu anajua mahali yako, mahali alipeleka mali yeye ndiye anajua, lakini hakuna mahali sisi tumeletewa. Na ile kitu nataka kujua sana ni mahali mtoto wangu wako. Hiyo kitu nataka kujua. Angekuwa ameniletea mali si angelijua niko hapa.
Hii simu nayo hii haiendi.
Na sitoroki. Si niko hapa.
Haingii pia.
Hii haiendi.
Tunaona hapa
Inafanya hivi. Unaona? Comment. Na hajapiga hata kupiga. Hii nayo itaniletea message.
sasa je, hapa utatusaidia? Nilikuja hapa unisaidie na masaa imeisha na umeona vile mzee amevaa ameanza ukora yake hapa ya simu.
Uko na gani sasa? Ndio nakuuliza wewe. Ulikuwa umenitia nini?
Mimi nimekwambia vizuri. Mama ya Grace amekuja, amenipigia simu jana, akaniambia, akanielezea.
Na huyu si mama ya Grace.
So kwa upande wako wewe muamini kama ni mama ya Grace?
Sasa okay, mimi kumwamini kufanya aje?
Sasa wacha nikuulize.
Nikuulize kama nikuulize saa hii.
Wacha nikuulize.
Mtoto wangu ulikuwa unafanya na yeye kwa mtandao nini?
Wewe nitoe pesa saa hii. Eh? Nikuonyeshe. Nikuonyeshe. Saa hii mimi naona napenda pesa my friend. Kuna pesa.
Watu wako na pesa na waongei, watu wako na pesa nyingi. Mtu anaweza saa mtoto aje na unalea na unasomesha mpaka college, hauna pesa.
Tuache kuongea hivi. Unaona? Unaona? Wacha nikwambie hii ni dawa. Si ndio? Hii ni nini?
Hii ni 500.
Ah, we, hii ni dawa.
Hii ni 500.
Mbona unataka na mimi nikubali huyu ni Mama Grace? Na mimi najua.
Sasa siwezi kukwambia ni vipi.
Si ndio hiyo sasa mimi najua Mama Grace, mbona unaniambia nikubali huyu ni Mama Grace?
Sasa je hapa, sasa je hapa.
Hmm?
Picha nimekutumia mtoto wangu, nimekutumia picha za kwetu nyumbani, nimekutumia picha ya huyu mzee wakiwa na huyo mtoto yangu na mtoto amepotea sasa. Utusaidie vile nitapata mtoto wangu. Najua yako na yeye na yako hapa. Sasa ni kuchukua hatua, huyu mzee apelekwe kwa polisi sasa.
Napeleka polisi.
Atoe mtoto.
We, napeleka polisi, polisi na nani?
Mzee.
Ah, ngoja nielezee mimi nitapelekwa polisi na nani?
Mzee, wacha nikwambie.
Mimi ndio nitakuingisha ndani.
Hakuna.
Mimi unaniona hivi. Hata nikiwa single hivyo, singles wanakuanga na nguvu sana ya kulea watoto wao mpaka college, wanakuwa wanazaanga wasichana warembo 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 na wakulangi mali ya hivi hivi, na sio wezi.
Hata sisi hata sisemi hivyo. Nakwambia sisemi sisemi kama ni kuweza hiyo uwezo unasema unaweza, lakini saa hii hauna grounds za kumpeleka polisi.
Sisi Murang'a hatukulangi wasichana wezi. Vile utachukuliwa hapa, hautajua vile utachukuliwa hapa.
Huyu si Mama Grace, sawa? Eh. Na kama Mama Grace utamuona
Sasa tufanye aje? Wewe umeripoti kesi ya kuibiwa kwako, si ndio?
nimeibiwa na Grace.
Kumaanisha Grace mwenyewe ako kwa vitabu za nini.
Eh.
Mama umesema umeripoti Grace amepotea. Nafikiri nyinyi wote ni watu wazima, si ndio? Tusifanye vitu kama watoto. Si tufanye hivi, tuandamane wote mpaka kwa kituo cha polisi. Upeane statement yenye umepata kutoka kwa huyu. Ako mimi sikulazimishi.
Ni idea nawapea. Na wewe mam, upeane statement pale tukiwa wote. Si uko na gari? Hata mimi niko na yangu. Tuende pale tuandamane, tuseme hivi imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Kama itawezekana kutoka kwako, usikie vizuri ama wewe na ama pia maaskari vile watatu advice. Tutoke hapo moja kwa moja tukiwa na Mama Grace hapa. Tuende mpaka kwa huyo ambaye ulijua ni Mama Grace. Unaona? Kama sivyo tutumie mbinu zetu tu trick mmoja wao. Kama ni huyo mama ama ni baba. Kuja hapa tuone kama ndio huyo mama ama ndio mwingine. Unakubaliana na idea yangu?
Hiyo ndio iko sawa, lakini ila kitu niko nayo saa hii sina. Okay, kuna kazi nyingine niko nayo saa hii.
Lakini
Ila kazi nafanya ni ya kufuatilia vitu vyangu. Sasa
Lakini sasa mahali mambo inafika, mimi sina hiyo time kutupa ya kwenda kutafuta na huko kutafuta siku. Ni saa hii tuandamane juu siwezi kulala bila hiyo mtoto.
nyinyi mnaenda mnafanya mimi nikimaliza nikimaliza shughuli zangu mtaenda wapi?
Tunaenda sisi wote. Tunaenda sisi wote, hakuna mtu hana kazi.
Kwa polisi mwingine.
Nimewacha ng'ombe zangu hasina mpaka majani, hasina nini, na niko na watoto wengine nalea.
okay.
Uko na idea lakini yeye
Mimi niko na power, ngoja niko na power hata ya kuita askari akuje hapa. Sawa. Lakini instead
akuja na kitabu yake ya mpya.
haina shida hiyo haiwezi kuja nayo obvious. Atakuja hapa akuchukua muende pale ukaandikisha. Hiyo ndio sheria.
Unajua statement mtu andikisha kwa nguvu.
Hakuna sheria.
Hauwezi niambia niandikishe statement kama huwezi niambia niandikishe statement.
Na ndio nasema it was ilikuwa idea.
Okay, kitu ya kwanza mpaka huyo approve ni Mama Grace ndio nifanya nini?
Ni mama ya Grace.
Umesikia nikimwambia kuna kitu nataka kwake?
Mzee, unajua huko?
Nakwambia kama saa hii nataka kutafuta Grace, kuna mahali naenda kumtafuta. Unaelewa? Muulize kama amewahi kuniona.
Na bwana unaongea vibaya, unasema tumekula, ameniletea mali nimekula. Ukiniangalia hivi mimi ni mtu wa kula mali ya hivi hivi.
Ndio nimekwambia ukiniambia Grace yako kwako na ameenda na vitu zangu, si niko na sisi amekuletea.
Mimi siwezi jua ameniletea nikifanya nini? Kwa tulikuwa na biashara na nyinyi na wewe na yeye.
Sawa. Umesikia vile nimesema? Eh? Mimi niko na mahali naweza naenda kufanya nini? Na nikitaka kupeleka polisi kama nataka kuwapeleka na wachukua na wapeleka kwa Mama Grace, nawaambia huyo atafutie Grace.
Sasa huko basi
Sasa labda wewe labda kama Grace atakwambia kuna vile amekuzifichia wewe. So inakaa Grace ni mpaka kutoka mwanzo.
hakuna kitu kama hiyo. Wewe unajua mahali Grace yako ile biashara ulikuwa nazo, sitaki kujua. Mimi nataka mtoto yangu. Mambo ya mali hiyo mtautashana mahali, mtaitishana mahali mlipeana.
Haya.
Mzee, niruhusini tu tuingize serikali kwa hii maneno.
Hiyo ndio inatakikana.
Unaona?
Sasa serikali nishaingiza
Kwa
Hiyo sasa hata
serikali.
hivyo
umechelewa kupiga simu kwa polisi, wangekuwa hapa saa hii tumeenda. Mimi niko ready hata kwenda kulala huko.
mzee, niruhusu basi niite askari akuje ili msaidiane na mama. Kwa sababu kama sivyo, mimi mzee najua wewe ni mzee uko na heshima zako. Unanipata mzee? Najua wewe ni mzee uko na heshima zako. Tungeandamana tu, station haiko mbali, iko tu hapa karibu. Unaona? Tufike pale. Kwa sababu ya heshima, huyu ni mzee, ni mama mkubwa. Labda anasema ukweli. Labda anasema ukweli. Akiwa anadanganyana, hata mimi nitamkasirikia. Sawa? Wewe useme, niulize.
Na nikuulize swali moja. Eh?
Niulize.
Unakumbuka tulipata na Grace? Tukiwa tumetoka biashara zetu. Tukiwa tumetoka kununua plot. Kutoka hiyo siku hatujawahi kurudi in terms na Grace tena. Nakumbuka. Siku nyingine umeniita hapo umeniambia Grace yako hapa. Nimekuja nimepata bibi wa nyumbani hapa. Na uliniambia Grace yako hapa. Kukuja ni bibi. Kutoka hiyo siku sijawahi muona bibi yangu.
Na ikiwa ni mtu yake huyo Grace, bwana hajui mahali yako.
Hatujawahi ongea.
Sasa anajua mahali yako.
Alafu bibi hayuko nyumbani na yuko kwao bibi yangu.
Bibi yako juma yako. Bibi yako yuko nyumbani.
Kutoka ile siku tulikuwa na wewe hapa hatujawahi ongea na wewe tena.
Hii mambo inatakiwa iende mbele ndio watu wakaseme ukweli.
Sasa mimi ndajua aje mama.
Sasa unaona sasa wewe kila kitu kinifanyia hivi, wewe unaniharibia. Kila kitu kiniharibia hivi sasa wewe una.
Sasa mke wako alinitafuta venye huyu amenitafuta akaniambia nataka niongee na wewe, nataka uniitie mzee, nikakuitia.
Haya, ndio na mimi nakwambia hii maneno si ya kurukarukia. Unaona vile unarukia maneno? Kila mtu akikuja hapo unampigia simu na usiwahi nipigia simu tena wewe. Kama utanipigia simu nipigie simu ya maana. Si simu hizi.
Yaani sasa unataka kusema mtoto sio wa maana.
Unataka kusema sasa hapa?
Nasema Nasema nipigiwe simu ya maana.
Mtoto sio wa maana. Umepigiwa simu.
Sababu kama saa hii wewe umenipigia simu. Huyu ni Mama Grace.
Umepigiwa simu juu ya mimi ndio Mama Grace.
Wewe nakuuliza, huyu ni Mama Grace.
Eh,
Birth certificate.
Birth certificate siwezi kuwa hapa.
Ndio kuja nayo.
Nikuje nayo kwani wewe ni polisi?
Hiyo sasa Unaona akiwa na hizo vitu?
Si uitishe DNA ndio unaweza tolewa haraka.
Eh?
DNA ndio tunaweza itisha.
Hizo sasa Hizo sasa ni nyinyi mtashughulika.
Birth certificate sio lazima
Mimi nilikuwa nataka aniambie unaona hizi hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwani wewe ndio ulimzaa?
Nani?
Huyo Grace ndio ulimzaa?
Hapana.
Eh. Sasa lazima
Umesikia?
Mimi nataka mtoto wangu na mimi sitaki mambo mingi.
Mimi nimesema.
Na nimenotice huyu mzee ni mkora.
Wewe kama unanipigia simu,
Vile hivyo, huyu mzee mkora na anatakiwa kuwa ndani saa hii na atalala ndani saa hii, na mimi nataka mtoto wangu.
sijakufunga. Sijakufunga. Sijakufunga, usinipigie simu.
Na hiyo ukora utamaliza, itamalizika kwa hii Nairobi,
Wewe nipigie simu. Sawa.
Unaenda wapi?
kabisa.
Lakini nipigie simu iko na maana.
Hiyo haina maana.
Hiyo haina maana.
Haina maana.
Hiyo haina maana.
Mimi nataka huyu mtu awekwe ndani na atalala ndani leo.
Umesikia? Ukinipigia simu hapa sasa labda unaniambia Grace amekuja. Nimeenda.
Sasa unashinda kugombana hiyo mzee?
Inaonekana je, huyu mzee ni mkora na huyu mzee atakiwa kuchukuliwa hatua kali, kwa sababu huyo mtoto mimi siwezi lala pia yeye. Ila tulale polisi sisi wote mpaka na huyu mzee, na yeye ndio atatoa huyo mtoto atuletee mahali hapo. Huyu ni mzee mkora, mtoto wangu sio mwizi. Pia sasa nimeona, nasikia kusema alikuwa anauza plot, Grace wangu hauzaki plot. Grace wangu anauza duka, ameweka vitu huko Gikomba. Kwa hivyo huyu mzee anaonekana ni mkora.
Sasa mama huyu amesema kwamba alipeleka mahari. Alipeleka mahari sijui kwa.
Sasa hiyo mambo ya mahari mimi sijui. Na ningekuwa mimi sio Mama Grace, siwezi kuja hapa. Siwezi kuwa ready na mambo yote tutapitia. Juu mtoto anakuanga na uchungu. Anakuanga na uchungu. Mahali walipeleka mali, yeye ndiye alipeleka mali huko. Mimi huyu mzee simjui. Kwetu hakuna mtu ameshaolewa. Msichana wangu hakuna msichana ameolewa. Kwa hivyo ikiwa ilikuwa analipeleka mali, yeye ndiye alijua mahali alipeleka mali. Na mimi sitamwachia hapa, hatuachani na yeye hapa, ananipatia mtoto yangu. Hivyo ndio naweza sema. Lakini naweza sema mahali Grace ako akiwa ananiona ajitokeze, nasikia ameolewa, sijui kuolewa kwake, nasikia ameiba, na kunaambia umeiba, sijui umeiba nini, ujitokeze ndio tujue mambo vile inakaa. Lakini bado hata kukua kulienda vile kulienda, mimi nakupenda bado. Urudi nyumbani.
Sina kitu kingine ya kusema. Asante sana mama kwa wakati wako. Nitakuwa na ndapeleka ndaenda na wewe tufike pale police station uandikishe statement ya vile kama atakubalia kama askari watamuita, mkae chini pale, hiyo story tuweze kujua vizuri, kwa sababu hii sio mchezo, mtoto kupotea, na at the same time pia anasemekana pia huyu kijana huyu alienda na huyo Grace. So nakushukuru sana kwa wakati wako, Mungu akubariki.
Amen.
Sawa. May God bless you wherever you are. Kama ni usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama. Again tunaongelea mashamba, kama unataka shamba ama unataka shamba mahali popote, kama Nakuru, Nairobi, mahali popote Nairobi, kuna zenye ziko Kitengela, kuna zenye ziko Kahawa West, kuna zenye ziko mbalimbali. Kuna shamba ziko Bungoma, kuna shamba ziko Kitale, kuna shamba mahali popote penye.